Don't play a game, cause I know I don't play fair. Welcome to the SNS Simulizi na Sauti. Hii ni Tatu Safi, Tatu Chafu. Mimi naitwa Jacob Melkizedek kwenye Tatu Safi, Tatu Chafu za SNS. Leo namshusha nguli na Godfather wa Bongo Flava, Bwana Abdul Sykes aka Dully Sykes aka Mr. Misifa, msanii ambaye ana miaka 20 tangu aingie kwenye music industry Bongo. Dully Sykes ni nembo halisi ya muziki wa Bongo Flava, ingawa media na wadau wa muziki wameshindwa kabisa kuonesha mchango wake kwenye hili game, ila hili swala tutakuja kuliona pale endapo atatutoka duniani. Ingawaje tuombei kuwa hivyo, lakini kwa maisha ya wasanii wa Bongo mchango wao huonekana pale ambapo wanatutoka, and that the reality. Tofauti ya Dully Sykes na wasanii wengine ambao walianza game way back ni uwezo wa kuswitch na kuwa msanii wa mainstream kulingana na muda. Hii imekuwa ngumu kidogo kwa wasanii kama Inspector Harun Babu, Juma Nature na manguli wengine ambao walianza game way back lakini wameshindwa kusustain mpaka leo, aka kuendana na era ya muziki wa sasa. And now nazishusha pini tatu kali toka kwa Dully Sykes tangu aingie kwenye music industry way back up to date. Namba 3 Lea, namba 2 Dhahabu na namba 1 Bombardier. Unaweza kujiuliza kwa nini ngoma kama Kadamshi, Inde ama Utamu kwa nini hazijakaa kwenye list ya ngoma zake bora toka kwa Dully Sykes. Ila tu ambacho unatakiwa kufahamu, Lea ni ngoma ambayo way back mpaka leo ni pini ambayo inaishi kwa vijana pamoja na wazee, na ilitokana na ujumbe. Na kama tunavyojua way back wasanii wengi walikuwa wakitoa nyimbo ambazo ni za kuelimisha jamii, nyimbo ambazo zilikuwa zikipendwa na watoto mpaka wazee. Lea ilikuwa ni miongoni mwa hizo single, ukiachana na ngoma kama Salome ambayo pia ilikuwa na ujumbe mkubwa, ila ilikuwa ni kubwa na ilikuwa na ujumbe mzito, kwani ilikuwa ikireflect maisha halisi ya Watanzania. Pia Dhahabu aliyompa shavu Jocelyn na Mr Blue ndio kolabo bora kuwahi kutokea kwa miaka ya nyuma, na ndo ngoma ambayo ilifanya vitu vya ajabu sana, vitu vya ajabu positive upande wa collaborations song. Na Bombardier ndo single ambayo imeprove kuwa Dully Sykes ni msanii ambaye ana uwezo wa kusustain kwenye game. Bombardier ndo single ambayo imeprove kuwa Dully Sykes ni msanii mwenye uwezo wa kubadilika kutokana na aina ya muziki ambao unatakiwa kwa muda sahihi. Pia Bombardier ni pini ambayo imeprove kuwa Dully ni msanii wa mainstream, kwani ndio pini pekee ambayo ina views wengi ukilinganisha na ngoma zake ambazo amefanya yeye kama yeye bila kushirikisha hawa wasanii ambao wana nguvu kubwa kwa sasa. And now let's back to the best collaborated songs ambazo Dully Sykes alipewa nafasi na kufanya mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu positive ever. Namba 3, Nampenda Yeye ya Mheshimiwa Temba. Tunaweza kusema Dully Sykes ana mchango mkubwa kwenye maisha ya msanii Mheshimiwa Temba, kwani back in that time hili ndo single ambalo lilienda viral na kuweza kumtambulisha Mheshimiwa Temba kwenye music industry Bongoland. Na namba 2 ni Mdananda ya Shetta. Sote tunamfahamu Shetta kuwa alikuwa ni msanii ambaye anachana sana, ila kuanza kubadilika na kuanza kuja kwenye real Bongo Flava, hii ilikuwa ni miongoni mwa ngoma ambazo aliprove kuwa anastahili kukaa mahala hapa, na hii ni moja ya single ambayo Dully aliimada kwenye chorus na kuifanya kuwa bora kwa wakati ule. Na pini namba 1 ni Action ya Sipua. Naweza kusema kwenye maisha yote ya muziki wa Dully Sykes, hii ngoma ilikuwa ina uwekezaji mkubwa kuanzia audio mpaka video, lakini pia alikuwa kwenye upepo kuingia kwenye nominations kubwa. So hii ni ngoma ambayo ilikuwa miongoni mwa ngoma za CP kuweza kumletea mafanikio, kwani kama tunavyofahamu kuwa Dully Sykes ni msanii ambaye hajawahi kunyakua tuzo tangu zinaanzishwa mpaka zinakufa, ila huenda kupitia hii ngoma ikawa na kumbukumbu kwake, kwani Action ni ngoma ambayo ilinyakua tuzo ya KTMA. Tukiachana na ubora wa kazi zake, kuna mambo matatu makubwa unapaswa kuyajua toka kwa Mr. Misifa. Cha kwanza, Dully Sykes ni founder wa muziki wa Bongo Flava. Ingawaje huyu jamaa back in that time anaanza game, jamaa alikuwa anachana sana, then akaswitch na kuileta ladha mpya kwenye masikio ya mashabiki ambao walikuwa wameshazoea hardcore hip hop. So Dully kuswitch na kuanza kuifanya Bongo Flava rasmi ikawa imeleta impact na kufungua milango kwa baadhi ya wasanii kuanza kufanya Bongo Flava. Pili, ni msanii ambaye huwa ni ngumu sana kukataa kushirikishwa, hivyo anaingia kwenye listi ya wasanii ambao wanaongoza kwa kushirikishwa sana. Huyu jamaa ni chorus killer, huyu jamaa ni rapper, huyu jamaa ni singer, lakini usichokijua tena, Dully Sykes ni bonge moja la producer. Tatu, Dully Sykes ni msanii mwenye moyo wa kuwasaidia wasanii wachanga kuweza kufikia malengo yao. Tumeona idadi kubwa ya wasanii wakifanya interviews na kuweza kutoa shukrani kwa huyu mshikaji. Huyu jamaa amekuwa akiweka nguvu kubwa sana kwa wasanii wadogo ambao hawa kwa baadaye huenda wakaleta impact kubwa kwenye mziki wa Bongo Flava. Ingawaje wasanii hawa huwa walichukuliwa kwa uzito mkubwa sana.
Lakini Dully Sykes ni msanii ambaye huwa hakatishi tamaa na hilo. Tukiachana na mazuri ambayo amekuwa akiyafanya bwana Dully Sykes, Mr Misifa, kuna baadhi ya mambo huyu jamaa anazingua sana. Cha kwanza, huyu jamaa kwenye baadhi ya ngoma amekuwa akitumia maneno makali ama matusi kwenye ngoma zake. Angalia ngoma kama Inde, Utamu ama Bombardier ni miongoni mwa hits ambazo alizitoa, ila ndani yake yametumika maneno makali sana, na hii ni hatari sana hasa kwa watoto ambao wanashabikia mziki wa Bongo Flava kumkuta akiimba hizi nyimbo na kuimba mstari kwa mstari. Sasa hivi dunia imebadilika, kila kitu kipo wazi, kila kitu kinafahamika. In some ways inakuwa ina negative impact. Cha pili, tunafahamu uwezo wa Dully Sykes tangu zamani, tangu kipindi hicho alikuwa na uwezo wa kuswitch, akaimba sana, akafanya zouk, bado akachana, lakini zote zikawa ni hits. But huyu jamaa ana idadi kubwa ya hits sana ambazo zimeshatoka way back. Cha kushangaza, hajajiposition katika kuandaa shows zake yeye kama yeye, na kwa asilimia kubwa anategemea promoters pamoja na hizi shows ambazo zinaandaliwa na media. So ni kitu ambacho anafeli sana huyu jamaa. Cha tatu na cha mwisho ambacho anazingua bwana Dully, tulitegemea ukubwa pamoja na experience alionao kwenye music industry, labda huyu jamaa angefungua lebo kwa ajili ya kuwapush wasanii wengine, lakini hatuoni hilo kwa bwana Dully, na badala yake tumeanza kumuona akiwa na ukaribu na baadhi ya wasanii kutokea WCB. Sasa cha kujiuliza, kwani bwana Dully anafeli wapi? So in some ways anazingua sana huyu jamaa. Yeah. And that was Mr. Misifa Dully Sykes kwenye Tatu Safi, Tatu Chafu kwenye Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Jacob Medekzedek, giant man with the magic voice. Go and get me on Instagram at Jacob_Medekzedek and get us on Instagram at Simulizi na Sauti. We kula pozi, mengine yanafata. End of the story.